Yes, bana, karibu sana kwenye show hii. Ni ENEWZ ya EastAfricaTV and it's of course your favorite entertainment show. Unapata habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka EastAfricaTV ENEWZ. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby bwana, karibu sana lakini bado tunaendelea kukumbusha kwamba kucheza tatu mzuka ndio mpango mzima, na kama mpaka sasa hivi haujashinda na wakati ulikuwa unacheza sana, nikwambie tu kwamba leo ndio bahati yako. Hakikisha hizi namba za bahati ambazo ninakupa hapa leo unazitumia na unacheza. Trust me, lazima utashinda. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, andika hii namba ya bahati 579. Bwana, nairudia tena 579. Au ukimaliza hapo, weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Then ukimaliza, chill, hakikisha unasali kidogo, unamuomba Mungu kwamba ile bahati iwe ya kwako. Yes, unaweza kuleta SMS kama umeshinda kiasi fulani cha fedha au umeingia katika ile draw kubwa kabisa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili. So right now ukiwa umekaa hapa kwenye TV yako unaangalia ENEWZ, hakikisha unacheza tatu mzuka.
Shudar of course kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania, kigezo na masharti of course, unaweza kawa na zaidi ya shilingi 500 tu kwenye simu yako, basi wewe umejitosheleza kucheza na kushinda na kubadilisha maisha yako. Kila baada ya lisali moja unaweza kushinda milioni 6.
Yes.
Wanashinda washindi zaidi ya 2000 kila baada ya lisali moja. Wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa hao watu 2000 ndani ya masaa 24. Cheza na ushinde mara nyingi uwezavyo. Ni draw ambayo hailali, so tatu mzuka hawalali na kwaje wewe unalala. Play and win, tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Aslay anasema yeye anaifukuzia ile tuzo kubwa ya heshima.
Nafikiri kuna tuzo nyingi sana Tanzania zinatokaga. Mimi sijawahi kuchukua tuzo yoyote kubwa Tanzania.
Yes, na Kitokololo anasema kwamba FM Academia imegawanyika.
Kwenye FM Academia kuna watu wamegawana katikati ya FM bendi, manake kuna watu, kuna wasanii mingine wameenda wa Nyosh, mingine wabaki kwa Pacho.
Stori zote hizo zipo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo, you don't wanna miss that. Kwenye KKM kutoka katika mitandao Instagram na kitu cha kuzungumzia leo.
Yes.
Instagram na kitu cha kuzungumzia leo toka jana usiku ni urafiki wa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel. Of course, kuna picha ambayo ilionyesha awali na ilimuonyesha kama Auntie alikuwa ameshika simu ya Wema na alikuwa anaitumia kupiga selfie, so watu wakawa wanamsema Auntie, vipi unaazima aina fulani ya simu labda kwa sababu inatoa kiwango fulani kizuri cha picha badala ya wewe kununua ya kwako au Moze kumnunulia ya kwake.
Yes. Uh-huh.
But mwisho wa siku ni utani tu wa mitandao ya kijamii, ila kinachozungumziwa zaidi ni urafiki wao. Wengi ambao wanafuatilia urafiki kati ya mashosti au maslay queen kupitia IG za Tanzania watagundua kwamba palikuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Wema Sepetu na Aunty Ezekiel.
Uh-huh.
Yes, bana, leo kwenye ENEWZ Shortback tuko na miongoni mwa story kubwa ambazo zilitokea Hollywood mwaka jana. Dave Franco, huyu ni star wa filamu wa 21 Jump Street na Now You See Me, alifunga ndoa kwa siri na Alison Brie ambaye pia ni mwigizaji maarufu wa kike Hollywood. Leo tunayo story katika ENEWZ Shortback.
Hii ni ENEWZ Shortback, March 13 mwaka 2017. Mastaa wawili kutoka Hollywood, Dave Franco na Alison Brie, waliokuwa pamoja kama wapenzi kuanzia mwaka 2012, walifunga ndoa kwa siri kubwa. Hata waandishi wa habari hawakupata nafasi ya kujua kilichotokea hadi tukio lilivyoisha.
Really? Yep.
Dave Franco alijichukulia umaarufu mwingi kupitia filamu kama Now You See Me na 21 Jump Street. Aliamua kufunga ndoa ya siri na actor wa How to Be Single, Alison Brie, kwa siri kubwa ili kuepusha usumbufu wa mapaparazi ambao walishaahidiwa kuwa mapema mwaka 2017 lazima wawili hao wafunge pingu za maisha. Baada ya ndoa yao ya siri, mastaa hao wawili walikuja kuonekana wakishiriki kwenye filamu ya pamoja iliyotoka mwaka huo 2017, The Disaster Artist. Tukirudi nyuma mwaka 2015, mastaa hao wawili kwa pamoja pia waliamua kufanya surprise kwa waandishi wa habari pale walipovishana pete ya uchumba kwa siri kubwa. Hii ni ENEWZ Shortback.
You can call me Mtaki Gempa.
Oh yeah, shout out sana kwa ambaye umetake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy aka Suri Baby. Bana, niko na a legend mkongwe Sam Mitago hapa na sasa hivi ni time ya story ya town. Bwana, leo tunaanza na mtu mzima Aslay. Aslay ni mmoja kati ya wasanii ambao tangu ametoka kwenye kundi la Yamoto Band bado amekuwa akifanya vizuri sana katika mziki wake, lakini watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba lini Aslay atatamani naye kupata tuzo kubwa, na leo ameongea kwenye ENEWZ, right?
Yes, of course, pamoja na kwamba pameshawahi kuwa na tuzo kubwa na bado kuna tuzo kubwa za muziki Tanzania, Aslay anasema hajawahi kushika hata moja na anatamani ipo siku atakuja kushika tuzo kubwa ambayo yeye anatamani kushika tuzo ya heshima. Pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV amezungumza kuhusu mtoto wake wa kwanza.
Yes.
Wengi wetu tunamjua mtoto wa Aslay na Tesa ambaye ni mtoto wake wa pili. Well, anaulizwa sana na mashabiki, kwa nini haumposti mtoto wako wa kwanza?
Yeah. Mtoto wake wa kwanza.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV amefunguka kuhusiana na hilo, lakini pia wengi wanatamani kumuona Aslay akifanya show nje ya Tanzania, akifanya kolabo nje ya Tanzania.
Yes.
Yeye anachukuliaje jambo hilo na analisimamia vipi pamoja na meneja wake? Amezungumza yote hayo leo kwenye ENEWZ.
Kitu gani ambacho unahisi kwamba kwa Bongo bado hujafika pale ambapo watu wanakuweka kwamba wewe umefika?
Kwanza nafikiri kuna tuzo nyingi sana Tanzania zinatokaga. Mimi sijawahi kuchukua tuzo yoyote kubwa Tanzania. Kwa hiyo bado sijafikia hatua ya kusema mimi mkubwa wa kutoka hapa kwenda nje kuja kujishindanisha na mtu yoyote. Lakini nahisi nitafika siku yoyote.
Lakini pia sasa hivi tuzo nyingi zimesimama pia. Sasa utajipima kwa kitu gani kingine tofauti na tuzo?
Siku nitapata tuzo ya heshima ndo nitajiona mimi nimefika sehemu ya kusema bwana Tanzania hii sasa basi naenda nje.
Plani ya kutengeneza labda tuseme album,
Plan ipo na nafikiri tayari nishatimiza nyimbo ambazo zinaweza kukaa kwenye album. Bado tukusema bwana tunatoa album.
nyimbo zako hizi ambazo tayari tunazijua au album.
Hamna, kuna nyimbo nyingine ziko studio.
Ile hatua ya wasanii kukuiga kufanya style yako ya kuachia ngoma hapo kwa hapo unaizungumziaje?
Nimependa kwa sababu nimeona kumbe nilichokuwa nakifanya ni kitu kizuri na watu walikuwa wanaogopa. Unajua zamani hata kumsikilizisha mtu nyimbo yako mpya alikuwa anaogopa. Ila sasa hivi kusikia ngoma mpya ya mtu yoyote ni rahisi kwa sababu kila mtu ana ule muondoko ambao nilikuwa naondoka mimi. Kwa hiyo nimependa na mimi naomba mashabiki zangu na wasanii wenzangu tuendelee kufuatana tunapoona tunaweza kufuatana.
Unaamini kwamba wewe ndio umeanzisha style ya kuachia ngoma baada ya ngoma na wasanii wengine wakakufuata?
Ya, naamini. Naamini.
Hauna labda wivu nini kuona kwamba wanakuharibia system yako?
Hamna, kila mtu atafuta riziki. Kwa hiyo nikisema naona hivyo hata Mwenyezi Mungu atakuwa anibariki.
Lakini vile ambavyo unaachia ngoma zako hapo kwa hapo na wasanii wengine wanatoa, haijaharibu plani ambayo ulikuwa nayo?
Hamna, kila mtu na riziki yake, ndio kule kule narudi. Ya, kwa hiyo yule katoa anatafuta riziki na mimi natafuta riziki. Kitachopatikana ndio iko iko.
Enock Bella inasemekana sauti yake imekwama kabisa kumsimamisha. Kama msanii mwenzako ambaye ulitoka naye kwenye kundi moja, labda una kipi cha kumsupport au cha kumshauri?
Inasemekana, lakini Enoki ana nyimbo kali na naziona ngoma zinafanya vizuri kwa mtaani.
Kwa nini kwenye peji yako mara nyingi umekuwa unamposti mtoto wako mmoja ambaye tunafahamu ndo wa kwanza, lakini mtoto wa pili hatuna taarifa na yeye sana, ni kwa nini?
Mimi kwanza hata mwanangu huyo mmoja sipendagi kumposti sana sasa hivi kwa sababu mimi sitaki vitu vyangu vingi au familia yangu iwe inapata umaarufu kupitia mimi au iwe inajulikana tu kila muda niwe naiposti kwenye page yangu, ukipita unakuta familia yangu. Kwa hiyo hata yule nayemposti naye kuna muda umefika sasa hivi siwezi tena kumposti. Ila mtoto wangu mwingine yupo na soon mtamuona. Siku yote naweza nikamposti. Ila nilikuwa nampostigi zamani, ila kama hujawahi kumuona basi.
Okay, lakini pia kitu ambacho watu wanauliza ni kwamba eti inasemekana baada ya wewe kurudiana na mama watoto ambaye mliachana ndo alisababisha ukakata kabisa mahusiano na mama mtoto wa pili, ndo alikukataza usimuonyeshe wala usionyeshe ushirikiano na familia ya pili.
Hamna kitu kama hiko.
Kwa nini umerudiana na wa kwanza na sio wa pili?
Alafu mi sijawahi kuachana na mke wangu. Sema nilikuwa simposti, ila mkiingia kwenye page yangu kama mjaona kumposti mimi mke wangu ndo mnaona kama nimeachana. Subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako,
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako.
Kwenye ENEWZ Tuko na msanii wa band nchini Tanzania maarufu sana hapa, namzungumzia Kitokololo. Mara ya kwanza kabisa tulimjua Kitokololo akiwa kwenye band kubwa kabisa ya FM Academia, lakini this time around hayupo, na tunavyojua kwamba sasa hivi tayari Nyoshi El Saadat ametoka pia kwenye bendi hiyo, right?
Yes, of course. Kitokololo ameconfirm wiki iliyopita kwamba ameanza kufanya kazi kama solo artist. Ametoa rekodi yake ya kwanza ambayo amemshirikisha pia kwa mara ya kwanza msanii wa Bongo Flava Q Chief.
Yes, Q Chief.
Rekodi hiyo imeshatoka na Kitokololo kwa sasa ana role kama solo artist. Amezungumza kuhusiana na kufa kwa FM Academia, akasema kwamba bado bendi inaendelea kufanya show.
Yes.
Amezungumza kuhusiana na uongozi wa Pacho Mwamba pamoja na Nyoshi El Sadat na kudai kwamba Nyoshi anajitamba kwamba amezaliwa rais, hakuna wa kumwendesha. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana pawe na rais ndani ya bendi ambayo Nyoshi yeye yupo. Kama Nyoshi yupo kwenye bendi yoyote, basi yeye ndio rais.
Ndo atakuwa rais.
Kuna tetesi ambazo ulizisikia kuhusiana na Kitokololo kusafiri kwenda nje ya Tanzania na Wakongo fulani ili kwenda kuanzisha bendi kwenye nchi hiyo. Jambo hilo limefeli vibaya na amerudi Tanzania kama solo artist. Yote anayozungumza leo kwenye ENEWZ.
FM Academia sasa hivi imekufa?
FM Academia haijakufa. Huyu mtu amesema FM Academia imekufa, uongo. Watu wanaongelea ongelea tu kama muziki wa dance imeshuka, imeshuka, imeshuka. Sasa lakini kila siku mashow, watu wanaenda mashow, wanaenda mashow kila siku. Ukienda Coco Beach utakuta wao FM Academia yupo, ukienda sijui wapi Mbagala, wapi Temeke, ukienda Ilala, mashow inapiga kila siku. Sema tu unajua kila kitu inakuwaga inabadilika. Hata katika maisha unakuta leo unapanda, watu wanasemaga kupanda na kushuka. Ndo maana mambo inaenda hivyo.
Okay, watu wanasema baada ya kumtoa Nyoshi FM Academia hamjaweza kufanya tena vizuri kama ilivyokuwa zamani. Unaamini kwamba Nyoshi ndo alikuwa anaibeba FM Academia?
No, President Nyoshi hakuna mtu alikuwa ametoa President Nyoshi. President Nyoshi alikuwa ameamua yeye mwenyewe kuondoka baada ya kuweka Pacho pale yeye asimamie kama rais ya bendi mpya. Sasa yeye ameona hivyo, yeye mwenyewe alikuwa ameondoka akaenda kutengeneza bendi yake.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo ilimtoa Nyoshi pale kwenye FM Academia ni kwa sababu ametolewa au ameambiwa siwe rais.
Nyoshi yeye anamii sana sana ule President Nyoshi anakuwaga anapenda kuongea yeye amezaliwa rais. Amezaliwa rais, hakunaka mtu anaweza kumuendesha. Jinsi anakuwa anaongea yeye mwenyewe. Ndio maana alikuwa hataki awaendeshwe na mtu mwingine. Ndio maana amesema yeye mwenyewe anaweza kufanya bendi yake, ndio maana ameamua yeye mwenyewe kufanya. Hiyo sijui kama mimi, lakini mimi nimeona hivyo.
Bendi yako imekufa?
Bendi, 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 bendi. Mimi bado sijatengeneza bendi, lakini ndo hapo sasa hivi hapa ndo najiandaa sasa.
Wale Wakongo ambao uliwakusanya mkaenda nao Ulaya afu ukawaambia mfanye bendi, ilikuwaje?
Sijaenda na Mkongo yote Ulaya. Bendi bado sijafanya, lakini sasa hivi nitafanya kazi kama mimi. Kama watu watanihitaji Kalijo kwenye mashow, kwenye wapi wataniita, mimi nitakuja na watu wangu, tutapiga kazi kama kawaida.
Wale Wakongo ambao uliwakusanya kutoka FM Academia mkaondoka nao mkaenda nao nje, wameishia wapi?
Kwenye FM Academia kuna watu wamegawana katikati ya FM bendi, manake kuna watu, kuna wasanii wengine wameenda wa Nyoshi, mwingine anabaki kwa Pacho, ndio hivyo.
Wewe umeenda wapi?
Mimi kama mimi nimeamua kwanza kwa sasa hivi kufanya kwanza muziki kama mimi. Lakini Pacho Mwamba kaka yangu nampenda sana, Nyoshi El Sadat kaka yangu, wao ndo wamemlea mimi, kwa sababu mimi nimeingia hapa Tanzania nilikuwa mdogo sana.
Kwa hiyo unafanya kazi kwa nani kati ya hawa wawili?
Kati ya hao wawili sifanye kazi kwa sasa hivi, sifanye kazi sehemu yoyote, niko nyumbani nafanya kama muziki yangu mwenyewe kama solo. Hiyo na nimekuja nao hiyo ndo naanza hivyo.
Na wale uliokuwa umewachukua ili uwasaidie mkaenda nao nje na wenyewe umeshindwa kuwasaidia.
Wale wanaendelea tu kama wao wenyewe. Balaa hatari sana.
Oyebi kofinga bafinganga mpo na yo. Yeah. Switi wangu we, unajua maneno nimepata kwa ajili yako, unajua Sema nimesema kwa ajili yako.
Yes, bana, asante sana kwa kwamba unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV na mthamini campaign is on. Kama tulivyofanya mwaka jana, tuliweza kufikisha pedi kwa zaidi ya wasichana na wanafunzi wa kike 500 kwenye mikoa tofauti Tanzania. Well, na mthamini campaign it's back 2018 na kauli mbiu ya mwaka huu na simama naye. Kupitia na mthamini campaign tunakupa namba ya bank ambao unaweza kuweka pesa au kuchangia chochote ambacho unacho kupitia bank account ya Access Bank Msichana Initiative Organization. Hizi ndo namba za account ambao unaweza ukadeposit mchango wako ni kupitia 0124. Namba ya account hii 0124 100 370 567. Nairudia 0124 100 370 567. Lakini pia unaweza ukatuma kama unatumia Vodacom, kama unatumia Airtel na kama pia unatumia Tigo. Tutashukuru sana kama utatumia mchango wako kupitia mitandao ya kijamii. Kama ni Vodacom, basi unabonyeza of course nyota 150 nyota 00 leli, unakwenda kulipa kupitia M-Pesa, unaweka namba ya malipo ambayo ni 5594185, ndo kama namba ya kampuni hiyo ambayo unaituma kupitia M-Pesa ambayo ni 5594185. Baada ya hapo unaweka kiasi, afu unaweka namba ya siri, unabonyeza moja kuthibitisha. Ni tofauti kidogo na Tigo na Airtel. Kupitia Tigo na Airtel, hii namba unaitumia kama namba ya simu na unatuma pesa kupitia hii namba. So of course utabonyeza pia nyota 150 afu nyota 01 alama ya reli kupitia Tigo Pesa, alafu kisha unabonyeza moja kutuma pesa. Bonyeza moja kutuma pesa, alafu chagua namba 3 ambayo ni mitandao mingine, alafu unachagua 3 M-Pesa. Umeona bana, kwa sababu namba ya Vodacom kupitia M-Pesa, alafu unaingiza namba ya Vodacom ambayo ndo hii 5594185. Baada ya hapo unaweka kiasi, alafu unatuma. The same thing unafanya pia na Airtel, unatuma kwenda mitandao mingine na unachagua kulipa kupitia M-Pesa na kuweka namba hiyo ambayo nakutajia tena ni 5594185. Changia mara nyingi uwezavyo, washauri washikaji zako, of course wafanye hivyo kwa sababu hizi ni pedi ambazo zitasambazwa kwenye mikoa tofauti, kwenye mashule tofauti kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wasichana wote ambao wanazihitaji. Mwaka jana target ilikuwa ni 500, tuliweza kufikisha peji kwa wasichana 500. This time tutaka tu double hiyo amount, so tufikishe hata kwa watu 1000 au 2000, right?